Kwa hiyo
Kuna barter trade pia lakini eh?
Zinatajwa kwenda kufanyika.
Zinatajwa Young Africans kwenda Singida kwa hawa wachezaji tuliozungumza, lakini Singida kwenda Young Africans, Marouf Tchakei akiwemo ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa.
ya
Hili deal limekaaje hapo?
Mimi nafikiri nini?
Ni la faida, ni la faida.
Ni faida kwa Yanga, lakini hasara kwa Singida. Kwa sababu mtazame Marouf Tchakei, Mtogo huyu pale kwenye kikosi cha Singida nini anafanya?
Oh, okay.
Miongoni mwa wachezaji waliotajwa mara nyingi kusajiliwa Simba na Yanga muda mrefu kidogo ni pamoja na huyu Marouf Tchakei.
Kabla hata hajaja Singida.
Kabla hata hajaja Singida, na hata alivyokuja Singida bado alihusishwa. Yes. Damaro anaenda kuchukua nafasi ya Musa Balakonte, Marouf Tchakei anaenda kuchukua nafasi ya Momo Dumbia. Watazame hawa watu katika nafasi zao wanafanya vizuri. Unajua mimi nikimtazama Damaro na unajua kama ushawahi kuona dume la nyani?
Dume la nyani.
Yes, dume la nyani baba fulani hivi yani linatamia yani ile six kweli.
Anatamia hivi.
Anatembea kama Alex.
Yani sio kwenye kutembea yani kwenye ufanisi wa kazi zake. Yani six kweli, yani jitu kwanza lina ego. Yani kuna sababu huyu jamaa kiungo.
Ana mamlaka na eneo ukimwona.
Authority. Unajua kuna wachezaji wanacheza lakini hana authority. Ukimpiga anapepea huyo. Lakini Damaro yani
Nani huyo? Nani huyo? Ngoja kwanza, nani huyo?
Hawakupepea. Wako wengi tu namba wana idadi.
Mtaji mmoja.
Sio vizuri tutavunjia heshima.
Kina Kimonje tumeona juzi wanatoka wanachechemea.
Kapigwa bambi tu. Nikamwambia kaka tunyafolewa mguu. Kwa hiyo Damaro anaenda Yanga na Konta anaenda Singida. Ndio taarifa ambazo zipo.
Ndio.
Of course bado hazija official, lakini huenda ikaenda kwa hivyo, na Marouf Tchakei anakuja Yanga, Momo Dumbia anaenda Singida. Kwa hiyo ukiuliza nani anufaika, kwa mimi nitakwambia Yanga amenufaika.
Kwa
Mimi naona wote wamenufaika kwa sababu gani unajua?
Singida anufaika vipi?
Balakonte na Dumbia, kitu cha kwanza kule wanaenda kupata game time assured. Wanaenda kupata muda mwingi wa kucheza. Lakini sio tu muda mwingi wa kucheza, muda mwingi wa kucheza wakiwa moja wameaminika, kwa sababu wao saizi ndo wanaenda kuwa engineer team.
Subiri.
Yaani unafika pale unajua kabisa mimi ndo engineer team.
Twende mmoja mmoja. Konte anaweza kwa nani? Nakuuliza wewe kaka.
Anacheza chini pale.
Aucho bench.
Sasa Aucho tumeshamuona hapa na injury mbili tatu.
Kudadadeki. Hivi unajua Damaro
Aucho game za juzi hapa game ngapi hajacheza kwa sababu ya injury?
nisikilize. Mechi ipi ambayo haicheza kwa sababu ya injury?
Kuna game karibu kama mbili hajacheza kwa sababu ya injury.
Ndio nakwambia atacheza ni by the way. Lakini kama Aucho yupo.
Kwamba
Hivi unajua kwa nini Damaro mwenyewe amefurahi kuondoka? Damaro dakika zake za kucheza zimepungua. Ni kwa sababu Aucho yupo.
Dumbia
Dumbia kwenye nafasi ya nani?
alipotoka Tchakei.
Tchakei. Ambaye Tchakei mwenyewe kuna muda anaingia, kuna muda achezi.
Tchakei anacheza.
Kaka, wanavyoweza Singida, nisikilize.
Tchakei anacheza.
Singida anavyocheza. Juru pia. Lamine Jarju.
Salamini Jarju hajaanza.
Nasemea kwenye flanks ambapo Tchakei anapatikana. Lamine Jarju. Namba 10 Chama. Kushoto wing midfield Diamonde. Hapa kuna Aucho, hapa kuna Gego.
Lamini Jarju, Lamini
Yaani hao nisikilize. Momo Dumbia na mwenzake nani? Balakonte wanapaswa kwenda kugombania namba. Lakini wakitoka mimi Balakonte, mimi Dumbia. Pale hawachezi. Kwa sababu mimi nakwambia kitu.
okay.
Unamuona nani? Nani Kevin Kijili katoka ameendelea kujiunga na Singida akiwa na medo ya CAF. Mechi alizocheza tatu hazifiki. Sio umeshaelewa? Wapo kina Kibabage pale. Yaani katika picha ya nje unaweza kuona Singida kama timu nyepesi. Lakini dumbukia.
Okay.
Dumbukia kaka. Ndio utajua hii timu nzito ama nyepesi.
Okay. Sawa.